Yes, ni aje ase, naamini uko fresh sana. Sasa hili hapa ni part 3, show la mke wa ndani kwa mume wake, ni noma sana. Sasa Stella baada ya kujua kwamba mume wake kumbe yeye ni kazi yake ni kuhonga, tena namuonga binti ambaye anatoa maneno kinoma yani, akasema fresh, haina noma. Kafika nyumbani, kwa hatua ya kwanza alichokifanya akasema huyu inabidi nimnyooshe huyu. Umeona bwana? Haya, akachukua dawa za usingizi za kutosha, akachukua juisi pale, kamwekea kwenye glasi, akataka kuweka kidonge kimoja, akasema huyu boya huyu haitamtosha, akachapa vitatu. Alafu huyo kachukua glasi moja kwa moja mpaka kwa mume wake, kamkuta mume wake kakaa kitandani anafanya kazi. Stella amefika pale na juisi, akamwambia mume wangu we, pole na kazi, nimekuletea juisi hapa. Mchizi kucheki tu vile amemletea juisi, akamwambia Stella, kama umeniletea juisi mimi kuniomba hela, sina hela ndugu yangu, sina hela, kwa hiyo juisi rudi nayo tu. Dada akasema hapana, nimeona umefanya kazi sana, nimekuletea juisi ili upoze koo. Mchizi akasema kama ndo hivyo sawa, ila sina hela, nikimaliza juisi usiniombe hela. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa, Mke mpikie mmeo, mletee juisi kama hivi, mfulie, vitu kama hivyo, safi kabisa. Asante. I say, tena ni tamu sana. Ni tamu I say. Nikuletee barafu. Wewe umejuaje? Fanya haraka, safi kabisa. Niletee wai. Stella huyo kasepa kaenda kuleta barafu. Muda si mrefu mchizi mbonji, usingizi hajielewi, akili zote hakuna kitu. Mwili tu ndo upo, akili hakuna. Dada amefika pale akasema, umelala? Kampiga na kofi kidogo, we mshenzi umelala? Jamaa amelala ajitambui. Alichokifanya kachukua wallet ya mzee Fred, kachukua simu, kaweka fingerprint pale, jamaa hajielewi. Kahasiana haka mmoja hivi, haka akamwambia lete hiyo wallet hapa na simu yote niletee hapa. Huyo Stella kaondoka. Kilichofanyika pale, alikomba pesa zote benki, ilikuwa kama milioni 50 hivi. Afu baadaye akamrudishia wallet yake pamoja na simu, kaviweka pale vizuri, kamwangalia mume wake, akamchapa tena kofi pa, mjinga wewe. Afu akaondoka kimya kimya. Umeona mchizi kaamka sasa, na si unajua alikuwa anambembeleza na anamwomba msamaha Beti, ikabidi amchukue Beti ampeleke shopping. Wamefika pale shopping nini, Beti kachagua vitu vyake nini fresh kabisa, vishaviko kwenye mfuko, kufanya malipo sasa, chukua kadi weka pale, fanya malipo, chenga, hela hamna. Yule mdada anamwambia bana, brother samani, hapa hela hazitoshi kwenye akaunti yako. Sasa hazitoshi? Hazitoshi. Jamaa kucheki hivi akaunti hamna. Akasema mbona mimi nilikuwa na hela, inakuwaje? Beti kusikia, akamgeukia Fred akamwambia kwa wewe umenileta hapa mimi ili kuniaibisha, si ndio? Kwa umejidai kwamba unaniomba msamaha, kumbe unaleta hapa uniaibishe. Na kwa taarifa yako sasa, siku tukija kununua utanunua mara mbili ya hivi vitu ulivyonunua leo. Si unaleta hapa mimi kuniaibisha? Jamaa haelewi. Dada, jaribu tena, hela zipo humo. Beti anataka kusepa huku, naye mdada anamwambia huku bana pesa hamna. Wewe bana, angalia tena. Beti sikiliza basi. Sikiliza. Beti huyo kasepa. Sasa anataka kusepa hivi na vitu vya watu. Dada pale shopping akamwambia dada, samani, naomba vitu vyetu. Akachukua vitu akarudi navyo. Unaona bana? Beti huyo kasepa, mchizi kabakia pale. Dada, sikiliza bwana, humo kuna hela. Hasa sikiliza, kwani hakuna njia nyingine ya kulipia? Kuna njia tu hii moja. Mnaharibu sasa. Muona bwana? Haya, mchizi kaingia kwenye gari haelewi, akaanza sasa kupiga simu benki kuulizia, jamani, akaunti yangu kuna nini? Benki anamwambia bwana, akaunti yako hapa inaonyesha hakuna pesa yoyote iliyobakia, pesa zote zilihamishwa kwenda kwenye akaunti gani? Hatujui, inaonekana ulikuja kutoa mwenyewe. Fred akasema jamani, hamna, mimi sijatoa hela, mwangalieni vizuri. Benki wanamwambia bwana, pesa zako huku hakuna. Mchizi kabidi aanze kulia sasa, sijui kama kawaida yake kulia, milioni 50 yote imeisha. Sasa mimi nitafanyaje? Beti nitamhudumiaje wewe? Beti mimi sasa mimi nitafanyaje? Jamani, nimechapwa. Nimechapwa. Analia kinoma yani. Mchizi kachapwa hela zote yani. Noma sana. Bonge la show hilo ndo show la mke wa ndani. Sinamzingua bana. Haya, kalia kule kamaliza. Sasa muda wa kurudi nyumbani. Kafika paka pale nyumbani, mnyonge kinoma. Kamkuta mke wake yuko na mtoto wake pale, Alan. Jamaa ameshuka kwenye gari, Alan anamwambia baba karibu. Jamaa ongei wala nini. Mke wake anamsalimia lakini mchizi wapi? Jamani mume wangu kuna shida gani tena? Mbona kila siku unarudi hivyo ukiwa umenuna? Sasa ndo mambo gani haya? Muona bana, anakaa pale anasema hamna, ngoja nimfuate ndani huko labda kuna issue. Siku kama mbili zinapita hivi, mchizi yuko kazini pale. Anawaza kinoma, zile anafanyaje? Sema inabidi amshirikishe mshikaji wake Melvin. Mwanangu Melvin mwanangu kuna issue. Bana mimi nimechapwa hela zote mwanangu. Umechapwa? Nimechapwa mwanangu hela zote benki, yani benki nawapigia wanasema hakuna kitu kinachojulikana kwamba pesa zimeenda wapi. Ila kinachojulikana kwamba nimeenda kutoa pesa na haijulikani nilipeleka wapi.
Melvin akasema kwa hiyo sasa mwanangu inakuwaje? Fred anasema mwanangu we sikiliza. Yaani hapa mwanangu inabidi unikope. No way out. Wewe nikope mimi nitakurudishia. Muda si mrefu anaongea hivi mara Beti anapiga simu. Grrr, Chiza anashindwa kupokea pale. Alafu Melvin anamwambia kumbe nataka nikupe hela upeleke kwa hiki kidude chako, si ndio? Sikupi hela. Chiza anamwambia mwanangu sikiliza, sio kwamba mimi napeleka kwa huyu. Mimi sasa hivi vipi bila hela mwanangu, wewe nitoe hela mwanangu. Mimi nitakurudishia. Alafu unajua kwamba pesa za wafanyakazi mwanangu na zenyewe zote zimechapwa. Melvin anamwambia sasa sikiliza nikuulize swali. Mkeo anajua? Fred anasema mwanangu, yani juu chini usimwambie kabisa Stella. Mpaka sasa hivi ajui. Sasa Melvin anamwambia hivyo ni mjinga wewe eti? Kumbe akili huna. Umepata hii shida baada ya kumshirikisha mke wako siku mbili zote umekaa kimya. I say mwanangu, sasa sikiliza nikwambie. Kama unaniomba pesa ili nikupe upeleke kwenye familia yako fresh, mimi nakupa. Kama ni pesa nakupa ili ukaonge, I say nimeshakuchoka, sikupi. Ukikaa chini ukajifikiria vizuri, nifuate, niko kwenye ofisi yangu. Melvin huyo kaamsha. Umeona bwana? Hivyo ungekuwa Melvin kweli ungempa umchizi hela. Jioni hapa katoka kazini pale. Sasa anakuja kupata msosi. Rrr, kashuka zake kwenye ngazi moja kwa moja. Yuko mnyonge kinoma, sasa nafanyaje? Hela hamna. Kamkuta mke wake pale amekaa vizuri, amenyoosha miguu, anachezea simu tu. Moja kwa moja kafika mezani pale kufungua sahani, kakuta nyama na ubwabwa nini, akasema, huyu kapata wapi hizi hela? Kapata wapi? Sema anashindwa kumuuliza sasa, utafanyaje? Mchizi kakaa chini pale anafungua sahani afa anaanza kula. Kapiga tonge la kwanza, tonge la pili. Kusikilizia hivi. Kuna pilipili kichizi yani. Akaanza Stella, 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 naomba maji, naomba maji. Naomba maji. Stella huyu hapa. Vipi tena jamani? Lete maji, lete maji, kuna pilipili sana. Unakaje chakula kina pilipili hivi? Lete maji huko. Stella moja kwa maji, haya ngoja. Kakimbia faster faster nini, kaja na jagi. Jagi halina maji. Kaambia Fred samahani, maji yamekatika, hatujalipia bili. Hivyo ni mpumbavu eh? Lete maji. Kwa hiyo unaniambia maji hamna humu ndani? Maji hamna. Maji hamna, hatujalipia bili, si unakumbuka kabisa. Sasa fanya hivi, kanunue maji. Sasa nikanunue maji tena? Mimi hela sina. Kama unayo hela lete nikanunue. Mimi sina hela, wewe kanunue maji. Wewe tafuta njia mimi nipate maji. Wewe unaikaje chakula kina pilipili hivi? Mwanangu mimi sina hela, maji hatuna humu ndani. Lete funguo zangu. Funguo zangu ziko wapi? Funguo zangu ziko wapi za gari? Nimekumbuka kuna maji huko. Unanitengeje chakula kina pilipili? Kwa hata kuonja hamna. Akaondoka mchizi huyo, akaacha na kula. Stella kaangalia kile chakula akasema, hata hivyo pilipili nimeweka kidogo, kumbe ningeongeza zaidi. Haya, wiki kama moja imepita hivi, mchizi akiwa yuko bafuni anaoga, yuko katikati kabisa, mapovu yako machoni na nini usoni, mara maji anakata. Brrr. Anaanza kushangaa, maji tena vipi? Anaanza kuita Stella, Stella. Yaani shida ya mchizi, tatizo likimkuta anaita mke wake. Anatoka mule ndani anafuata Stella. Stella yuko kitandani pale anamwambia, maji amekata, niko katikati kabisa naoga. Kuna shida gani? Mbona maji hamna? Mke wake akasema, maji amekata. Sinisahau kukwambia, lakini nilikwambia kwamba hatujalipa bili. Kwa hiyo alisema kwamba leo anakata maji. Kwa hiyo niliwaambia watu wote wawahi kuoga, maji yanaweza katika muda wote. Sasa mbona umekuniambia? Bwana, mimi si unajua kabisa. Alafu niliacha kukuambia kwa sababu najua wenyewe wanaume mnapitia mambo magumu sana. Sasa siwezi nikakuletea shida zangu wewe. Kusamani sikukwambia. Kwani ulikuwa unamalizia au ndo ulikuwa unaanza? Ndio ulikuwa unamalizia, ulikuwa unaanza. Sasa mimi nafanyaje hapa? Mapovu yote haya. Sikiliza mume wangu, unaweza tukachukua hata hilo taulo ukajifutia futia kidogo, Takaa tu sawa. Shenzi kabisa. Wewe maji anataka kukatika, kwa nini usiniambie? Mchizi huko anaondoka. Afu dada anasema, sasa mama, sasa mume wangu naenda wapi? Sasa tunafanyaje jamani mume wangu? Mume wangu anamuita kwa kejeli, sema mchizi ndo huyu anasepa. Shughuli inaendelea. Haya, umeona bwana, kesho yake mchizi ameamka asubuhi akiwa anafanya kazi zake mule ndani, mara umeme umekata. Sasa anashuka kutoka chumbani pale na mkuta mke wake yuko sebuleni ametulia. Humu ndani kuna shida gani? Stella akamwambia, umeme umekata, unit zimeisha na hatuna hela ya kwenda kununua. Kama unayo lete tukanunue. Hasa mimi nilikuwa nafanya kazi zangu, umeme umekata, PC yangu sasa haina moto, sasa nafanyaje? Lakini mbona siku hizi siku mbili zimepita uende kazini, una shida gani? Kazini nimechukua off kazini, ndio maana nafanya kazi zangu hapa. Sasa umeme umekatika, nafanyaje kazi? Mke wake akamwambia, sikiliza, mimi na idea moja. Mimi ninachokifikiria, unaweza ukaenda kazini kwa sababu kule mimi naamini kuna umeme, kuna maji, unaweza ukafanyia kule kazi. Mchizi kafikiria akasema, kweli. Yeah, hapo umenishauri kweli. Ngoja nichukue nani? Ngoja nichukue funguo zangu mimi niende zangu kazini nikafanye kazi. Kachukua funguo, msela akasepa nje. Huyo kafika kwenye gari. Pa, kaingia kwenye gari, washa ndinga, ndo shida sasa hizi ndinga mwanangu haziwaki. Gari namwambia mafuta hakuna. Washa tena hakuna. Mchizi anashangaza. Hii gari nimetumia siku mbili tu zimepita na ilikuwa na mafuta. Hivi kuna nini humu ndani? Kuna nini humu ndani? Umeona bwana? Mchizi baada ya kujua mafuta hamna anarudi mule ndani anakaa kwa hasira. Mke anamuuliza, vipi tena? Mbona umerudi? Kuna shida gani? Jamaa anasema, yani nimefika kwenye gari, mafuta hamna. Hasa mimi naendaje kazini kufanya hivyo kazi? Hivi nafanyeje sasa? Mke wake kusikia, wewe kabisa umekosa mafuta. Una hela ya kununua mafuta. Sasa tutafanyaje mume wangu? Anacheka kinoma.
Sio kwamba nacheka kwa furaha, sema nakuonea huruma sasa. Maana hii sasa inakuwa ni tatizo. Kama unakosa kweli hela ya kununua mafuta, humu tutaishije sasa? Ungefanya hivyo, ungewapigia hata rafiki zako wakakuazima. Kweli kachukua simu mwanangu, ile nataka kupiga tu simu na yenyewe inaishiwa moto, rrr, inazima. Mchizi ana mind kinoma. Hivi kuna shida gani humu? Kuna jini gani humu ndani? Pesi yangu betri imeishiwa, simu yangu imekata, gari halina mafuta. Sasa mimi nafanyaje? Mke ananiambia imeishiwa ama labda unipe sasa namba mimi nimpigie rafiki yako nikuombee. Namba zake si unazo namba? Mchizi anakasirika kinoma, anaamka huyo anaingia zake ndani. Mke wake anacheka kinoma. Sasa hii kweli hii shughuli tunayo. Anacheka kichizi pale, anakula zake selfie, afu maisha yanaendelea. Umeona? Mwanangu Oh, haya, tuendelee. Mchizi kaingia zake ndani mara moja kwa moja mpaka jikoni. Njaa imemkamata sasa. Anaingia hivi jikoni, anakuta kama mbona kama kuna friji hivi moja mpya. Kuicheki hivi anashangaa, friji imetoka wapi tena? Afu friji pale mbele imeandikwa ukigonga mara mbili utaona kilichomo ndani. Akagonga ngongongo, afu friji ikawaka taa. Kumbe friji inatunza moto. Baada ya kuwaka ile taa mole ndani anashangaa, hii friji gani tena? Imepatikanaje? Stella anaita mke wake Stella. Stella huyu hapa. Vipi mume wangu? Mimi natafuta hapa msosi lakini sioni. Sema hii friji imekujaje? Nisahau kukwambia nimenunua hii friji kwa sababu si unajua ile ya kwanza iliharibika. Kwa hiyo nimenunua hii. Haya sawa, chakula kiko wapi? Nilisahau kukwambia pia chakula nilishindwa kununua kwa sababu nilijua kwamba wewe haulagi msusa. Sasa nimeshindwa kununua, nitafanyaje mpaka nipate hela ukanunue vyakula ambavyo unakulaga? Wewe bana, mwache hizo bana. Msusa nani yali wewe, lete chakula, mimi na njaa. Tafuta msusa wewe, pika hapa tule. Afu unapateje hela za kununua friji afu unakosaje hela za kupika hata msusa unashindwa? Sasa nani akwambia msusa hali? Wewe fanya mambo bana, uniletee msusa mimi hapa nile bana. Sasa Stella anashangaa anamwambia, wewe ni wakula msusa leo? Wewe leo ni wakula msusa? Maajabu. Haki halali. Mchizi huyo anasepa. Sasa Beti naye yuko nyumbani pale, anaanza kuwaza, hajapokea simu ya Fredrick tangia muda mrefu kinoma. Alafu unajua alimwahidi mahela, anaanza kuwaza sasa huyu jamaa vipi tena? Inakuaje? Mbona hela hajanitumia? Maisha hayaendi sasa, sikashazoea kumchuna. Umeona bana, yuko na rafiki yake pale. Rafiki yake anamwambia sikiliza, hapa atakupigia tu, vile anavyokupenda lazima akutafute. Beti haelewi, anasema hamna, huyu lazima nimtafute huyu. Yuko wapi? Anaanza kuwaza kinoma, anasema hamna, ngoja nimtimbie kule kule kwake. Anachukua kibegi chake huyo moto. Umeona bwana? Huko nako nyumbani mchizi naye ameamka asubuhi zake, anaingia jikoni kutafuta msosi. Anatafuta msosi, ameingia jikoni, kuingia jikoni hivi anakuta kama kuna mashine mpya tena imenunuliwa. Anaanza kujiuliza, hii kitu gani tena? Jana friji, leo kuna hiki hapa. Muda si mrefu Stella naye huyo hapa. Anauliza, mume wangu vipi? Za asubuhi. Salama. We Stella, nikuulize swali. Hiki kitu gani? Hii hapa ni mashine ya kuoshea vyombo. Si unajua vile mimi mke wako nilivyo busy, niende kazini, nirudi, nianze kuosha vyombo, nipike. Kwa nimeamua kununua hii itanisaidia. Umeona? Sasa niambia, jana umenunua friji, leo umenunua hii mashine ya kuoshea vyombo. Hela unatoa wapi? Afu hela za kupikia hauna, hela za kununulia msosi hauna. Sasa ndo mambo gani haya? Stella anamwambia, sikiliza mume wangu, sio kwamba mimi sitaki. Sema, unajua wenyewe wanaume ni ngumu sana kujua mwanamke anapitia mambo gani magumu. Ni ngumu sana. Yaani wewe tuache tu, tunapitia mambo magumu sana. Afu Stella huyo anaondoka zake. Sasa mchizi anabakia pale anajiuliza, wanawake wanapitia mambo magumu, mambo magumu gani sasa? Haya, muda si mrefu naye Beti anafika pale nyumbani kwa Fred. Nagonga hodi kongo kongo. Mara Fred anakuja kufungua mlango. Kufungua hivi Beti huyo hapa. Hey, kwa ndo mambo gani sasa unanichunia? Kwa ile fikia una kwamba unataka tu unitumie afu niache. Mimi siwezi, mimi nakupenda jamani Fred. Hivi una akili wewe? Unanifuateje mpaka huku wakati unajua hapa nyumbani kwangu na mke wangu yuko ndani? Acha ujinga wewe, mimi nitakuja kwako, nenda kwako. Wewe unanikatazaga mimi kuingia kwako, unanifuateje huko ndani? Jamani Fred, si uliniambia kuna hela unanitumia, sasa mbona hujanitumia? Mimi na huko mambo hayaendi, please naomba unitumie basi. Muda si mrefu Stella naye huyo hapa. Kuna shida gani? Fred anambia, amna, huyu amepotea tu njia. Huyu amepotea njia. We, huyu hapa ni mke wangu huyu. Beti anasema, oh, ndo mke wako. Beti akasema ndio wewe, akamnasa kibao. Pa, shenzi kabisa. Afu akaanza sasa kumvamia. Piga sana. Shusha makofi kwa Beti, shusha makofi kwa Fred. Changanya wote. Beti anatambaa tu chini huko anasepa. Umeona? Haya, imetoka hapo. Muda si mrefu Stella akasema usinitanie. Kachukua watoto wake, kachukua mabegi yake, huyo anaondoka. Fred ambembeleza, mke wangu please, nakuomba, nakuomba baki, nakuomba tutaweka mambo sawa. Please, ngoja nikwambie kitu. Achana na mimi, ngoja mimi niondoke. Huwezi kanifanyia hivi Fred. Mimi nimekusikiza tangia muda mrefu sana. Kumbe unatoka na mwanamke afu unaniambia ndani hela hamna. Wewe niache mimi niondoke na watoto wangu, nitajua pa kwenda. Niache, niache niondoke. Fred anasema, anaanza kuwabembeleza watoto wake. Alan, sikiliza, sikiliza Alan. Yaani nyie bakini hapa. Jamani watoto wangu, binti yangu please, nakuomba ubaki. Watoto wake anamwambia, baba sisi ngoja tu tuende na mama, maana tukibakia na wewe tutaweza kufa na njaa. Stella anatoka ndani ya geti, hao wanaondoka mwanangu. Mchizi Anabakia Stella, Stella, anabakia na huzuni kinoma mwanangu. Umeona mwanangu, michepuko sio poa yani, sio fresh kabisa yani. Haya, tuendelee. Stella moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake pale. Da, rafiki yake kampokea, kamuingiza mpaka ndani, kampoza kinoma. Pole rafiki yangu, sijali, kila kitu kitakaa sawa. Sasa huku nyumbani, Fred mambo hayaendi. Fred amekaa chini amefikiria, akasema hamna, akamcheki rafiki yake Melvin. Melvin huyo hapa, kakaa pale chini, mwambia sikiliza mwanangu Melvin. Mwanangu nimezingua kinoma yani nimezingua kinoma, yani naomba. Yani mwanangu nimezingua kinoma yani mke wangu ameondoka. Melvin anamwambia ameondoka eh. Mwanangu afadhali ameondoka. Afadhali ameondoka. Unajua yule anajitahidi kuzidi hata wewe. Yaani bora ameondoka, maana yule atafanikiwa kuzidi akiwa na wewe. Maana uko unamtesa mtoto wa watu eh. Mimi nilikuwa nakwambia mshikaji wangu, sio fresh unayoyafanya hayo. Sio fresh. Cheki sasa mwanangu, mtoto mke ameondoka, umeharibu familia yako, nyumba yako mwenyewe mwanangu umeizingua. Fred anamwambia mwanangu, yani samani, yani mwanangu nilikuwa sijui yani sasa, yani sikutegemea kama Stella angeondoka. Shida ni kale kademu mwanangu sikalikuja hapa. Kalikuja hapa Stella amemcheki mwanangu, yani mwanangu ongea nao basi hata warudi mwanangu, please nakuomba, nakuomba. Akasema mwanangu kwa kweli sio siri, wewe mwanangu umezingua. Kama vipi mimi nitajaribu kuongea nao, wakikubali fresh, wakizingua sina la kufanya, lakini mwanangu umezingua. Mimi nilikwambia tangia zamani, wewe tu hukuelewa, sijui kwa nini yani. Wewe unakaje kaje kiboya boya, unaonga mpaka unasahau familia yako bana. Wewe vipi wewe? Umeona bana? Haya, mchizi yuko ofisini sasa. Kidogo hivi anaingia Beti. Beti akomi. Beti naye huyu hapa kafika ofisini pale, kamkuta mchizi anafanya kazi. Mchizi kumcheki hivi. Wewe umekuja kufuata nini hapa? Kwa hiyo unafikia ni sehemu unaweza kaingia ingia tu. Wewe unafikia ni dangulo hili? Unafikiria ni club hapa? Baby si ni acha upumbavu, toka hapa ndani. Toka. Baby ni mimi Beti. Unafikia mimi sijui kama ni Beti? Toka. Mimi sijali wewe ni Beti au Peti. Toka nje. Toka. Nasema toka. Beti akaona moto umeanza kukua. Ikabidi amke amke pale fast nini ataanze kujiandaa kutoka. Anasubiria kama anataka kumbembeleza hivi, mchizi akasema, "Ase, nitakupiga mbata moja hutaamini. Toka nje." Beti kufungua mlango fasta fasta, huku anachungulia kama jamaa atamuita. Afu anapiga huyo nje. Mchizi sasa ameanza kurudi kwenye akili yake. Haya, Fred baada ya kutoka kazini akasema hamna, haiwezekani. Kapita moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Stella. Kufika paka pale, kugonga hodi mlangoni pale papa papa, mara Stella anatoka anakuja kufungua. Kufungua hivi Fred, mchizi anaanza, please nakuomba Stella, Stella sikiliza nikusema. Stella, Stella. Stella kafunga mlango, pang, kamfungia mlango huyo, kaondoka. Mchizi kabakia pale nje anagonga gonga tu, ameshika kamlango pale. Anaanza kutia huruma huyu mchizi wetu mwanangu. Mchizi anatoka zake huyo, anaingia zake kwenye gari, afu moto anaondoka. Huku roho inamuuma kinoma yani. Anaenda huyo, kafika mpaka pale nyumbani nini? Yani yeye ni kunywa mapombe tu sasa, ameanza kunywa mapombe ili kupunguza mawazo. Afu analia kichizi yani, mwanangu nimezingua. Haya, baada kama ya wiki moja hivi, rafiki yake Stella na Stella wamekaa pale chini wanaanza kuongea. Sasa rafiki yake Stella anamwambia, sasa sikiliza Stella, nikuulize swali. Unajua ni siku kama 6 sasa zimepita, kama wiki moja imepita hivi. Na kila siku Fred ni kuja hapa kila siku usiku lazima aje kugonga, aje kutaka kuongea na wewe. Plani yako ni nini? Stella akasema, kwa kweli mimi sielewi hata nifanye nini. Ya unajua nimeumia sana rohoni mwangu. Sijui hata nifanye nini. Basi wakiona piga piga pale story wanazidi kuumia, wanazidi kutulizana, mara wanasikia mlango unagongwa. Nkankankanka. Kwenda kufungua hivi, mchizi Melvin huyu hapa ameingia pa. Afu Melvin anaomba kuongea na Stella, wanakaa pale chini. Wanaanza kuongea. Sasa Melvin anamwambia, bwana Stella, samahani sana kwa tabia ya rafiki yangu ambayo alikuwa anakufanyia kila siku. Mimi nimejaribu kukaa chini, nimeongea naye sana, nimeongea naye mno kuhusu hayo maswala, lakini haelewi. Sasa Stella anamwambia Melvin, lakini Melvin sikiliza, yule ni rafiki yako. Yaani kweli mlishindwa kukaa chini mkaongea? Kwa ndio mnashauriana kwamba kuchukua na kuacha wake zenu kweli? Basi hata kama kuacha wake zenu, ungemshauri basi hata wewe anahudumia watoto wake, hata kama sio mimi. Sio vizuri kabisa kitu anachokifanya. Na kama umekuja kumwombea msamaha, jua kabisa mimi kwake sirudi. Sirudi kabisa, yani sirudi. Melvin anamwambia, ni kweli. Yani hapa kiukweli kabisa nilikuwa nimekuja kumwombea msamaha. Na kama ulikuwa ufahamu, mchizi wangu sasa hivi simuelewi, kazi haziendi, amebakiwa ni mtu wa kunywa pombe tu, yani anawaza sana. Nilikuwa naomba sana umsamehe, maisha yaendelee. Na kuomba, yani wewe ndio mke wake, sasa hamna namna. Nakuomba sana Shem kwa niaba yake, lakini nakuomba sana. Najua kweli mchizi wangu amezingua, lakini nakuomba. Sasa siku moja hivi Stella alikuwa anataka kwenda kulala hivi, anaingia chumbani, anamkuta mzee Fred yuko ndani mbali. He, we vipi? Una shida gani? Umekuja kufanyaje na umeingiaje humu ndani? Fred anamwambia, sikiliza Stella, ninakuomba. Nimejaribu kupigia simu upokei, nimejaribu kutafuta hutaki kweli. Naomba niongee na wewe. Naomba sana niongee na wewe. Stella please, naomba niongee na wewe. Stella anamwambia, sikiliza Fred, Na kuomba utoke nje, nitapiga simu polisi umevamia nyumba. Fred akasema sasa sikiliza Stella, I don't care, mimi sijali utapiga simu wapi, piga simu polisi, kwa walinzi kote, sitoki humu ndani mpaka niongee na wewe, naomba sana niongee na wewe. Stella, nimekuja kuomba msamaha, naomba sana unisamee mke wangu, najua nimefanya ujinga sana, please nakuomba unisamee sana mke wangu, nakuomba. Stella anamsikiliza, mchizi anazidi kumwaga mistari pale. Stella anamwambia, hivi Fred kweli uko na akili kweli? Yaani wewe unajua kabisa umenioa, alafu unaniachia kila kitu mimi mwenyewe. Unaenda kutembea kweli na kale kabinti kabisa, kale kadogo kabisa. Unaniachia mimi nianze kujiuliza hivi mimi ni mzuri kwako au sio mzuri? Hivi unajua ukimchiti mwanamke jinsi inavyokuwa, unamfanya kabisa ajiulize, hivi mimi sio mzuri? Labda niwe mwembamba kama yeye, au nicheke sana, au nijipodoe. Kweli unaniachia mimi, nimekuzalia watoto wazuri kabisa wawili, unaniachia kila kitu mimi kweli Fred? Sasa Stella jinsi anavyozidi kuongea, mchizi Fred anakosa maneno, anabakia tu kusema neno moja kwa huzuni sana. Stella, I'm sorry, I'm so sorry. Yani naomba unisamee, najua nimekosea sana, nakuomba sana mke wangu unisamee. Mimi na tuna familia, naomba turudishe familia yetu, tuwalee watoto tena vizuri. Nakuomba mke wangu, yani nakuomba, najua nimekosea mke wangu, please nakuomba. Mchizi anaongea kwa hisia kinoma yani. Hapana, mimi siwezi kurudi. Yani kama umefikiria kwamba ukija kunililia hapa unatoa vimachozi machozi vyako hivyo ukafikiria unarudi nyumbani kwako, mimi sirudi, nikuhakikishie kabisa sirudi. Naomba tu utoke nje. Fred amwambia please, nakuomba unisamee, nakuomba, yani nakuomba ulifikirie basi, nakuomba tu mke wangu please, nakuomba sana. Mwanangu mchizi anahurumisha, anatia huruma kinoma. Stella anamwambia sikiliza Fred, neno langu ni moja tu, nakuomba utoke nje. Usipotoka mimi natoka, naomba utoke nje, mimi kwako sirudi, niache kabisa, niache na maisha yangu. Mchizi anatoka nje kwa huruma kinoma, yani roho inamuuma kichizi yani. Da, analia kinoma, mara huyo anasepa. Yani kiasi kwamba mpaka alivyotoka Stella mwenyewe akabaki pale ameegemea kwenye ukuta na anajiuliza kinoma. Da, Stella usingizi haupo kabisa mpaka asubuhi, dada anawaza kinoma yani. Asubuhi inafika hii hapa, rafiki yake amemletea kahawa, anamkuta pale kitandani na mawazo kinoma. Rafiki yake anamuuliza Stella, sasa vipi mama eh? Mbona una mawazo sana? Sikiliza Stella, mimi jana usiku nimewasikia mnaongea, nimewasikia kabisa vizuri. Bwana Stella, kiukweli kabisa kutoka moyoni nikwambie, nilivyomsikia Fred anaongea, kwa kweli imeniuma sana, roho imeniingia ya huruma sana. Mimi ninachokiamini Fred amebadilika. Sawa, watu wanakosea, lakini naamini kabisa Fred amebadilika. Ila nachokuomba ukifanye, nakuomba umsamehe, mpatie tena nafasi nyingine. Lakini pia kitu kingine, naomba ujali sana kuhusu watoto wako, angalia sana kuhusu watoto wako, atakuwa kwenye maisha gani katika maamuzi atakayoyafanya. Please nakuomba, ila naamini kabisa jamaa amebadilika. Asubuhi hapo anapata chai pamoja pale. Sasa binti yake mkubwa anaanza kumuuliza Stella mama yake, mama, hivi mama nyumbani tunarudi lini? Afala naye anadakia, kweli mama, hivi tunarudi lini nyumbani? Si tumemwona baba anakuja hapa na kuomba msamaha, kwani usimsamehe tu? Si tumemkumbuka, tunataka turudi nyumbani. Stella anamwambia, kwa nini hamjapapenda hapa? Sema hamna, sio kama tujapapenda. Sema sasa kule nyumbani baba tumemsahau, yani tumemkumbuka, tunataka tukamuone tukakae naye, turudi tu kama familia. Hayo maneno ya watoto wake mwanangu yanamchoma kinoma Stella yani. Umeona bwana? Usiku hii hapa inafika, Stella anafikiria sana mara mbili mbili, mara anachukua simu, anavuta waya kwa Freddy. Anamwambia Freddy, nataka nije niongee na wewe. Asubuhi yake inafika, mara hapo wamekutana tayari Freddy na mke wake na Stella. Stella anamwambia Freddy, nimeamua kukutana na wewe, kuna jambo nataka tuongee. Sasa ni hivi, mimi na watoto tumeamua kukupa nafasi nyingine, ila kuna sheria zake. Mchizi kusikia kumeamua kukupa nafasi nyingine, anajaribu kumshika mkono mke wake. Niambie mke wangu, yani mimi hamna shida kabisa, nashukuru. Mke wake anamwambia sikiliza, hapa hatujasema kwamba tunarudi, sisi tumeamua kukupa nafasi tu nyingine, ila ni hivi sheria zake. Moja, usinichiti tena. Ukinichiti na nikajua, nikiondoka sirudi. Cha pili, kila mwisho wa mwezi hakikisha unatupatia sisi mahitaji yetu na mahitaji ya nyumba yako. Hakikisha kabisa ada za watoto zote utalipa, kila kitu wewe utafanya kama mme. Unanisikia vizuri Fred? Usipofanya hivyo, sisi tukiondoka ujue tunaondoka mazima, haturudi tena. Mchizi kusikia hivyo akamwambia, sikiliza mke wangu, nitakufanyia kila kitu unachokihitaji, wala usijali, yani usijali kabisa, nitakufanyia. Kwanza nimepanga hivi, mimi kwenye 100% ya mshahara wangu mimi nitakupa 45% ya mapato yangu yote nayoyapata kama mke wangu, ili mambo yote yakae sawa. Yani mke wangu nakupenda sana, nakuomba sana unisamehe, sintarudia tena kwenye maisha yangu mimi kukuchiti wewe. Nakuomba sana mke wangu urudi nyumbani please. Mke akamwambia sikiliza, nimeamua pia nikusamehe, kwa hiyo tutarudi nyumbani na watoto na maisha yaendelee, sawa?
Mchizi kusikia kwamba tutarudi nyumbani na watoto, kafurahi kinoma. Kweli Stella, asante, nakupenda mke wangu wewe. Jamaa anamkumbatia pale nini, kiss nini, maisha haya hapa, afu mara watoto hawa hapa bana. Wamefika pale, umeona wanakumbatiana vizuri, jamaa anafurahi kinoma, anaikumbatia familia yake, afu ndude letu ndo linakuwa ni mwisho. Mwanangu we, usichiti, ukichiti wakakujua mimi simo mwanangu, nishakutahadharisha. Haya fresh mwanangu. Haya bana, kwa hiyo dude linakuwa ni mwisho kabisa. Yeah, kwa Kichwa Nazi part 3 inakuwa ni mwisho mwanangu. Sasa kuna dude jingine linakuja hivi karibuni, ni noma sana. Tafuta popcorn, tafuta maji, afu kae utulie, sisi tukupe story mpaka mwenyewe uchanganyikiwe. Mpaka wakati mwingine bana, hii ni 4FLiX. Sikiliza tukusimulie story kali hatari. Ciao.